Ni mengi nimefundishwa, ipi dhambi iliyokuu? Leo nimefahamishwa kuhusu dhambi iliyokuu. Jambo moja sijajulishwa, ipi dhambi iliyokuu? Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka? Mathayo ameandika 12:31, Wakristo akiwataka kusoma wote kwa umoja, neno la Mungu kulishika, tafakari kwa umoja. Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka? Ndugu zangu, nimekuja natamani kufunuliwa. Siku ile inakuja tutakapochukuliwa. Swali moja nalitaja, naomba kufunuliwa. Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka? Kwanza, maana yake ndiyo jambo la msingi, kumjua asili yake ili kujenga msingi, na kazi ya Baba yake kutuondolea vigingi. Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka? Tuanzie kwa Maleaki, mwalimu wa Biblia. Dhambi kwa Kigiriki harmatano tambua, milele kwa Kigiriki aioni nimetambua. Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka? Milele maana yake ni kitu kisichokoma. Mwalimu tafsiri yake Biblia hatujasoma. Mwalimu fundisho lake ni Biblia kuisoma. Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka? Ni kweli mimi mwanadamu naokolewa kwa imani. Mwenye rehema ni Mungu, yatupasa kumwamini. Mimi, wewe na huyu twaweza toka dhambini. Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka? Neno kufuru Kigiriki ni blasphanos tambua, ikieleza kitu hiki dharau kwa Kristo jua, na upendo eti hiki hajasema Kristo jua. Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka? Asiyesamehewa ni mkufuru milele, bali yeye ageukaye atasamehewa milele. Wewe na Wakristo hawa simejifunza kweli? Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka? Mwisho nafikia, lakini bado natamania Roho Mtakatifu kumjua kwa undani kuanzia. Nifundishe kumjua, swali mimi nakuachia. Je, kufuru Roho Mtakatifu kunaweza sameheka?